Wakati huu ambapo suala la malezi linatiliwa mkazo baada ya kuibuka mambo mbalimbali ambayo ni viashiria vya utovu wa maadili, na hapa sasa viongozi wa dini na taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali wanaingilia kati kuona ni jinsi gani wanaweza kufanya jitihada za kubadilisha jamii. Na hivi sasa tunazungumza kuhusu habari kubwa ya kongamano ambalo litafanyika kesho ambalo limebeba dhumuni la kuimarisha malezi na anwani inayosema Reforming Generations ama kubadilisha vizazi na litaendeshwa na masheikh mbalimbali. Miongoni mwao watakuwepo Sheikh Abu Taimia kutoka Uingereza, Sheikh Said Ragae kutoka Canada, Sheikh Jamaluddin Osman wa Kenya, Sheikh Shams Elmi wa Tanzania pamoja na masheikh wengine ambao watakuwepo. Na kama alivyotuambia Hilda hapo, hii ni taasisi ya Umoja wa Wanazuoni Tanzania ama ulama ambao wanakuja na kongamano hili kubwa kabisa. Hebu tuzungumze kabisa kuhusu jambo hili ambalo ni muhimu, swala la maadili, swala la malezi, lakini pia tuzungumze kuhusu kongamano la kesho na nikutambulishe tu ambao tutakuwa nao katika kulizungumzia hili. Tutakuwa na Limbanga Mohamed ambaye ni mratibu mkuu, lakini vile vile Shith Makaka ambaye ni katibu wa kamati ya maandalizi ya kongamano lenyewe. Limbanga, karibu sana.
Asante sana.
Mratibu mkuu, lakini pia Makaka, karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Na kwanza tuambie kuhusu kongamano hili na kwa nini wakati huu umeamua kuja na kongamano la namna hii ambalo limejikita hasa kwenye masuala ya malezi.
Alhamdulillah, asante kwa kutupa nafasi hii ya kulielezea hili kongamano muhimu kwa nyakati hizi. Kongamano hili limekuja baada ya kufanya utafiti wa kina na kuja kugundua kwamba kumekuwa na malalamiko mengi katika jamii kuhusu masuala ya malezi. Kila kona watu wanalalamika malezi, malezi, kuna mmomonyoko wa maadili katika jamii, kuna unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa watoto. Kwa hiyo kutokana na yale malalamiko kuwa ni mengi, ikaonekana kwamba ni muhimu tukaja na kongamano ambalo litawakusanyisha wanajamii kwa pamoja kujadili mambo haya yanayoikumba jamii na namna gani tunaweza kuibadilisha jamii yetu kutoka katika hali tulionayo sasa ambayo inalalamikiwa kuwa na jamii bora zaidi.
Kwa watu ambao mnafanya kazi mnafanya kazi kama viongozi wa dini, mnafanya kazi ya kuwaimarisha watu kiroho, mnaona jamii ambayo inakumbwa na mambo haya yote ambayo umeyataja, ni kitu gani ambacho kinasababisha haya yote yanatokea pengine?
Naam, sababu ambayo inaweza kuwa ni tatizo ya haya yote kutokea ni pamoja na malezi, hasa tukisema malezi maana yake ni kuanzia nyumbani na pia mashuleni, pia vyuoni. Kwa hivyo tumeandaa kongamano hili ambalo litakusanya wazazi na jamii kwa ujumla na kuwaeleza ni wapi tulipokosea na ni namna gani tunaweza kupiga hatua ili kurekebisha yale makosa ambayo tumekosea mwanzo.
Sasa na sasa kongamano litakuwa kwa mfumo gani? Kwamba mzazi yeyote na watoto wataingia, ama kuna utaratibu gani ambao mmeuandaa kwa ajili ya watakaohudhuria kwenye kongamano lenyewe?
Naam, asante. Kongamano lina utaratibu kwa sababu litafanyika katika ukumbi ambapo si kitu cha wazi kwamba kila mtu anaweza kuhudhuria. Tuliweka utaratibu wa tickets ambapo mwenye ticket ataruhusiwa kuingia. Kwa hiyo alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tickets zote zimeisha tangu wiki iliyopita na wahudhuriaji maanake tumesha confirm, ingawa watu ambao wako nyumbani wanaweza kufuatilia matangazo haya kupitia Azam na wanaweza wakapata kujua kinachoendelea ndani ya ukumbi. Kwa hiyo haiwalimit tu wale ambao wako pale ukumbini, lakini hata waliopo nyumbani pia huduma hii inaweza ikawafikia wakawa na wao wanahudhuria moja kwa moja.
Ninaona inaleta pamoja viongozi wanazuoni kutoka mataifa mbalimbali, Canada, Uingereza, Kenya na wa hapa Tanzania, na hii inaleta picha kwamba ni kongamano kubwa kweli kweli. Na katika picha hiyo Jamii inapaswa itarajie nini katika mazingira kama hayo ambayo wanakuja wanazuoni wakubwa na kutoka nchi mbalimbali kama hizi ambazo tumeziona?
Ndio, kama tulivyosema, kongamano hili ni la kielimu lakini ni la kimafunzo. Kwa hiyo tumewaleta hawa wanazuoni wakubwa kutoka katika mataifa makubwa, nchi ambazo zimeendelea kuliko sisi, lakini na kwetu hapa Afrika Mashariki. Lengo ni kukusanya fikra kutoka kila kona ya dunia, kwa sababu changamoto ambazo labda mtoto wa Tanzania anapitia katika malezi zinaweza zitofautiana na changamoto za mtoto anayekuwa Uingereza au anayekuwa Canada, anayekuwa Marekani. Kwa hiyo tumeamua tukusanye fikra za dunia sehemu moja ili tupate kubadilishana uzoefu, kuona wenzetu wanafanyaje katika malezi na wanafanyaje jamii yao kuwa bora zaidi, na sisi hapa kwetu tunaweza kutumia njia gani kwenye kuboresha malezi ya watoto wetu ili tupate jamii bora huko baadaye.
Kwa hiyo kesho ndio tunaweza tukapata majibu ya swali nilokuwa nauliza hapa kwamba kwa nini tumefika hapa tulipo, sio?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa nini tumefika hapa tulipo, tunafanya nini ili kuwa na kizazi ambacho ni bora zaidi? Tutafahamu kesho kupitia hao wanazuoni, ndio maana yake.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa hebu tuambie sasa kuhusu namna ambavyo mmepangilia yale ambayo yatawasilishwa. Pengine mtuonyeshe kidogo tu kwamba ni maudhui ya namna gani ama ni ujumbe wa namna gani ambao umeandaliwa kwa ajili ya kesho ambao utawasilishwa.
Sawa, tuna wazungumzaji wakuu wanne kama ambavyo umewatambulisha. Tunaye Sheikh Abu Taimia au anaitwa Muhammad Jailani kutoka Uingereza, ambaye yeye maudhui yake kuu yatajikita katika malezi ya nafsi zetu na nyoyo zetu, jinsi ambavyo watu wamekuwa na nyoyo ngumu, mtu anakuwa anaweza kufanya ukatili kwa mtu mwingine, anaweza kufanya ujambazi, anaweza kukaba, anaweza kuua. Kwa hiyo namna gani tunaweza kuzilea nafsi zetu zitoke kuwa nafsi mbaya zije kuwa nafsi njema za kuleta tija katika jamii. Huyu ni Sheikh Abu Taimia kutoka Uingereza. Lakini tunaye Sheikh Said Rage kutoka Canada. Sheikh Said Rage yeye atajikita kwenye kuangalia nyenzo muhimu katika malezi, kwa sababu malezi ni swala mtambuka ambalo linagusa kila mtu, mtoto, kaka, dada, baba, mama, kila mtu. Lakini injini ya malezi katika maisha ni mwanamke, mama. Kwa hiyo Sheikh Said Rage yeye atajikita katika kuangalia nafasi ya mwanamke katika malezi ya jamii na familia. Lakini tunaye Sheikh Shams Ilmi ambaye yeye ni expert katika mambo ya ndoa na familia. Yeye atakuja kutukumbusha wajibu wa familia katika malezi ya jamii kwa ujumla. Tunaye Sheikh Jamaldin Othman kutoka Kenya. Yeye atakuja kutulinganishia zama zilizopita za wema waliotangulia na zama zetu, namna gani wema waliopita waliweza kulea jamii yao na kuwa na kizazi chema zaidi, na jinsi gani sisi tunaweza kuhamisha au kuchukua ile kama model kuja katika kizazi cha sasa, kuona tunawezaje kukop jinsi ambavyo wao walifanya, tunalinganishaje kuja katika kizazi chetu.
Sawia. Katibu wa kamati ya maandalizi, nataka tufahamu mpaka sasa hivi maandalizi yamefikia wapi, lakini pia wale ambao watahudhuria wanatamani kusikia pengine ni manufaa gani, namna gani watanufaika mbali na ujumbe ambao wataupata na nini, lakini kwa ujumla tukio zima kwa jinsi ambavyo mmeandaa, mnawaambia nini, watanufaika kiasi gani na tukio lenyewe?
Ningependa kujibu swali lako tukianzia na maandalizi. Maandalizi kwa kweli tunamshukuru Mungu kupitia na kutokana na msaada pia wa media ikiwemo Azam na media zingine, na maandalizi tunaweza kusema yamekamilika kwa sababu siku yenyewe ni kesho. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, maandalizi yamekamilika, lakini pia tungependa kuambia wahudhuriaji ama jamii itanufaika kutokana na mashehe kwa sababu tuna malalamiko mengi ya maadili, kuporomoka kwa maadili. Kwa hivyo kutokana na mada za mashehe ambazo zimetangulizwa ikiwemo zama za nyuma walifanya vipi katika malezi, ili na sisi tuweze kuwafata wao na sisi tuweze kupata malezi ama tabia ambazo walikuwa nazo wao. Kwa hivyo manufaa ambayo watanufaika nayo Ni pamoja na kubadilika, lakini pia manufaa wataweza pia kuuliza maswali kwa mashekhe, labda mashekhe wataweza kuwajibu ni namna gani wafanye hivi, namna gani wafanye hivi, kwa sababu kila mmoja ana matatizo ambayo anayakabili yeye mwenyewe ama yanamkabili. Kwa hivyo angependa labda kumuuliza shekhe yote, lakini pia angependa kuuliza mashekhe ambao wanatoka katika nchi kubwa kama Uingereza ama Canada. Tukisema Uingereza, labda tukisema upande wa kwetu maadili yameporomoka, manake huko lazima kutakuwa kuna maadili yameporomoka zaidi, lakini wao wamefanya vipi ili kusimama? Kwa hivyo wanaweza kuuliza maswali kwa mashehe ili wapate kujua namna gani wanaweza kutengeneza pale walipoharibu.
Hebu tuambie kwa ufupi tu kuhusu ratiba itakavyokuwa kuanzia kuanza mpaka kumaliza.
Naam, ratiba kuanzia kuanza ni kuanzia saa 2 kutakuwa na tuseme lecture ya kwanza, ambayo lecture ya kwanza ni singependa kuwataja mashehe Lakini lecture ya kwanza
Kabisa. Mhadhara ule.
Muhadhara wa kwanza, baada ya muhadhara wa kwanza kutakuwa kuna dakika za maswali kutokana na muhadhara wenyewe, lakini baada ya hapo kuna muhadhara wa pili. Baada ya muhadhara wa pili kutakuwa kuna pia dakika za maswali. Baada ya hapo kutakuwa na break ambayo break itajumuisha chakula na swala kama inavyojulikana kwa Waislamu. Tutapata chakula pia tutaswali. Baada ya hapo tutapata break kidogo kurefresh. Baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya lecture ya tatu, na kutakuwa kuna pia dakika za maswali. Baada ya hapo pia tutaingia lecture ya nne ambayo ndio ya mwisho. Na baada ya hapo tutafunga kongamano letu.
Mashallah. Sasa sisi tunatakia kila laheri, jambo hili likafanikiwe, na kwa wale ambao watashindwa kufika katika ukumbi huu, ukumbi maarufu hapa Dar es Salaam na ukumbi maarufu hapa nchini, ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere, JNICC, ambao uko Posta Dar es Salaam, ambao itafanyika jambo hili. Kwa hiyo watu wote wa imani zote, tamaduni zote, sababu tunazungumzia swala la maadili na malezi, ni jambo ambalo linamgusa kila mmoja. Na tunatamani tuwe na jamii ambayo ina maadili bora. Tunatakia kila laheri na kongamano likafane inshallah.
Inshallah, amin.
Asante sana. Na ambao watafuatilia pia itakuwa, naambiwa itakuwa live ZBC 2.
ZBC
Naam, ZBC 2, wema unaoendelea. Sawa. Asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine.
Haya, asante sana.
Asante sana. Tunakamilisha hivyo na sasa tutakwenda mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea na mengine.
Azam TV, burudani kwa wote.